15. Neno la Mungu linasema hivi: tazama naja upesi, na ujira na malipo na mshahara wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Tunalipwa na nani? Tunalipwa na Yesu Kristo. Mikononi mwa Yesu kuna malipo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mikononi mwa Yesu kuna ujira wetu. Mikononi mwa Yesu kuna mshahara wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja kwenye ibada kwa ajili ya Kristo, kuna malipo yako. Haleluya. Unaposimama ukasifu, kaimba nyimbo za sifa hapa, kuna malipo yako. Unapohubiri kama mimi kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo, kuna malipo yako. Unapotoa sadaka, kuna malipo yako. Unaposimama kuomba, unajiombea mwenyewe, unaliombea kanisa, unaombea taifa, unaombea huduma, unaombea watu mbalimbali, unaombea wagonjwa, kuna malipo yake. Unapochukua sadaka yako nampa asiyejiweza. Wakati mwingine unajitoa kwa ajili ya shughuli mbalimbali, kuna malipo yako. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Lakini sasa hayo malipo unapofanya hivyo ufanye kama kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. B yake, sema B. Hata unapotukana watu utalipwa. Ukipiga watu utalipwa. Ukiacha kuja kwenye ibada utalipwa pia. Ukisengenya utalipwa. Ukila zaka utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mchawi utalipwa. Ukiwa mkorofi utalipwa. Bwana Yesu asifiwe.
Niandikie
Bwana Yesu asifiwe.
hilo somo.
Ukiwa na kiburi utalipwa.
Somo niandikie.
Ukiacha kuomba utalipwa. Kila kitu kina mshahara wake, na anayelipa ni Yesu. Kwa mazuri analipa Yesu, kwa mabaya analipa Yesu. Maana sema wote watendao mabaya ambao majina yao hayako katika kitabu cha uzima, sehemu yao ni katika ziwa la moto na kiberiti. Na hii ndio mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitenda mazuri, anayelipa ni nani? Ni Yesu. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Ukikaa kwenye ibada kama hivi, ujira wako uko mikononi mwa nani? Mwa Yesu. Ukiacha kuja pia ujira wako uko mikononi mwa nani? Mwa Yesu. Kwa hiyo inategemeana ni kitu gani unakifanya. Lakini ujira wa Yesu, anasema ujira wangu uko pamoja nami, kumlipa kila mtu sawa na kazi yake ilivyo, sawa na kazi yake ilivyo, sawa na kazi yake ilivyo, sawa na kazi yake ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni baba ukatunza familia yako vizuri, utalipwa. Kama ni mama ukatunza familia yako vizuri, utalipwa. Kwa kile unachokifanya utalipwa. Ukifua nguo za mume wako zikatakata kapendeza, utalipwa. Ukimpendezesha mke wako utalipwa. Ukipendezesha watoto utalipwa. Ukiacha kuwapendezesha utalipwa. Tena Biblia umeikana, Biblia inasema umeikana Injili, tena ni kama mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Ukiinua wengine utalipwa. Si unaona kwamba mpigie Yesu makofi ya shangwe, piga makofi, piga makofi namna hii. Ukimpigia Yesu makofi ya shangwe utalipwa. Ukiacha kupiga utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiitikia utalipwa, ukiacha kuitikia utalipwa pia. Hakuna upendeleo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta watu wanagombana ukawaamua, utalipwa. Ukikuta watu wanagombana ukasema gombaneni sana, na kwa hiyo hiyo utalipwa. Ukikuta mtu mwenye njaa akija nyumbani kwako ukamnyima chakula, utalipwa. Ukimpa utalipwa. Yaani kwa chochote unachokifanya utalipwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiitikia utalipwa, ukinyamaza utalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukihubiri utalipwa, ukiacha utalipwa. Hakuna kukwepa, ni kulipwa tu. Ukifanya kazi utalipwa, ukiacha.